أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، يقول شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم الحراني رحمه الله تعالى في رسالته الأمور المعينة على الصبر على أذى الخلق، الأمر السابع عشر: أن هذه المظلمة التي ظلمها هي سبب إما لتكفير سيئاته أو رفع درجته، فإذا انتقم ولم يصبر لم تكن مكفرة لسيئته ولا رافعة لدرجته. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Abu al-Abbas rahimahullah ta'ala katika risala ambayo tunahitimishia yale aliyoyataja, kuna mambo yanayoweza kumsaidia mja juu ya kusubiri juu ya maudhi ya viumbe. Akasema rahimahullah ta'ala, jambo la 17, mja anatakikana afahamu kwamba anna hadhihi almadhlamata, ya kwamba hii dhulma ambayo amefanyiwa na jamaa zake na ndugu zake na watu wake wa karibu ambao hataraji wamfanyie maudhi, ama ni watu wa mbali pia wamemfanyia maudhi hayo, kwamba haya maudhi yaliyofanyiwa, allati dhulimaha, ambayo amedhulumiwa, ima kwa kuvunjiwa heshima yake, ima kwa kuchukuliwa mali yake, ima kwa kuumizwa mwili wake na mfano wake. Hiya sababu, dhulma hiyo ni sababu, imma litakfiri sayiatihi, imma ni sababu ya kufutiwa yeye madhambi yake. Ulikuwa na madhambi ambayo hayafutwi kwa istighfari, yakafutwa kwa hayo maudhi ambayo umefanyiwa na ndugu zako. Kwa hiyo ile dhulma uliyofanyiwa ukasubiri, basi inaweza kuwa sababu ya kufutiwa dhambi zako, na wewe una madhambi mengi sana ambayo huyajui. Allahu ya'lamuha fi sirri wal alan, Allah ndiye mwenye kuyajua uliyofanya kwa siri na uliyofanya kwa dhahiri. Kwa hivyo subiri ili ile dhulma uliyofanyiwa iwe sababu ya kufutiwa madhambi yako. Lakini pia inawezekana wewe si kufutiwa dhambi au rafi darajatihi, au ikawa sababu ya kunyanyuliwa daraja yake. Mja akasubiri ikawa sababu ya kunyanyuliwa daraja yake. Allah azza wa jalla alikuwa tuliona katika masala ya nyuma kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwa ametaka kunyanyua daraja fulani ufikie. Kwa ibada zako wewe hufiki daraja ile, unafanya jitihada ya ibada na hufiki daraja ile. Allah akakuletea maudhi na kero kwa watu, ukasubiri akakufikisha katika ile daraja aliyokusudia. Umeshaelewa? Kwa hivyo wewe subiri. Sasa huyu kanifanyia kwa makusudi, naam, wajibu wako ni kusubiri, na aliyekufanyia kwa bahati mbaya pia wajibu wako ni kusubiri. Sheikh anasema rahimahullah ta'ala, fa idha intaqama, atakapolipiza akapambana, walam yasbir, na akawa hakusubiri. Haiwezekani bwana, mimi sio mjinga, haiwezekani, hawezi kunishinda, haiwezekani, tutaonyeshana kufanya intiqamu, ukapambana na wewe, ukaonyesha maudhi yako, ukaonyesha umaarufu wako, ukaonyesha nafasi yako. Fa idha intaqama wa lam yasbir, atakapopambana mtu kwa kulipiza na asisubiri, lam takun mukaffaratun lisayiatihi, yale maudhi tena, ile dhulma aliyofanyiwa haitokuwa sababu ya kufutiwa dhambi yake. Wala Darajatihi wala rafi'atan lidarajatihi, wala haitakuwa sababu ya kunyanyua daraja yake, kwa sababu sikaisha jifanyia mwenyewe. Allah anamwacha, haya bwana, basi mimi ungesubiri hayo ningeyafanya mimi, midamu umeamua uyafanye mwenyewe, haya endelea nayo. Tumefahamiana vizuri. Mathalan, jamaa yako amekudhulumu, kakudhulumu, kachukua pesa zako kwa dhulma. Bwana nilipe, sikulipi. Nilipe, sina. Nilipe, nimekwambia silipi, fanya unapotaka. Majibu ya kijeuri, fanya unapotaka. Kama polisi nenda, kama mahakamani nenda, popote utakapoamua nenda. Haya bwana, tuishie hapa. Ukaendelea na shughuli zako, ukasubiri juu ya dhuluma hiyo, utapata hasara, unapata hasara, unapata faida. Utakachokipata wewe ni hasara au ni faida? Faida wakati umedhulumiwa pesa zako nyingi tu, labda milioni 2 3, afu unamwambia haya bwana, uso zito, namwambia bwana, haiwezekani, serikali sipo, tutajua mwenye haki ni nani. Sasa wewe utakaposema tutajua mwenye haki ni nani, si mwaenda mbele sasa. Allah asema haya basi bwana, yale niliyokuwa nimeandaa mimi basi. Sasa hebu endelea na hayo, uende ukalipo 50,000 50,000 kule mahakamani. Au sio wanapolipanaga vile walipokuwa hawana huruma na wao. Na ukitaka ulipo nyingi zaidi ya hizo, yule hakimu pia muhonge. Yupo bwana mmoja alikuwa kwenye biashara, kawapa vijana maskini washirikiane katika kazi, yeye na mambo mengine, yeye anatoa mtaji, duka la kwake, mtaji ni wa kwake, lakini wale kwa sababu wanamuuzia akaona hakuna tabu, nyinyi uzeni, tutagawana faida pasu kati kwa kati. Mtaji wa kwake, duka la kwake. Lakini kwa sababu ni vijana wenzake, anaona kwamba tutasaidiana namna gani, na nyinyi mnaweza kukaa dukani, haya kaeni msimamie biashara, mzigo tunachukua pale tunauza hapa. Wakasema alhamdulillah. Siku wanakuja kukaa chini, hesabu hazipigiki, maanake pesa zimepotea, mzigo hakuna na madeni juu. Sasa afanye kazi na nani? Lakini wale kumbe walikuwa wanajinufaisha, yani wanahamisha wanapeleka duka lingine. Kwa hiyo baadaye umwambia bwana, sisi bwana tunaona kama kazi tushashindana, sisi hatuwezi kuendelea na hii kazi, sasa wewe labda uendelee na biashara yako mwenyewe. Duka hamna kitu, tena unaendelea na biashara gani hapo? Madeni wanakuja watu wanadai, manake wanachukua mzigo wa jumla hawapeleki pesa. Wale wakamshtaki yule bwana, ndio wanamjua, wale hawajui, wale ni wafanyakazi. Wanaondoka hapa kwake, Jumatatu wanafungua duka lao. Unasemaje watu kama hao? Hapo usiendi mahakamani wala usiendi polisi, unasemaje? Unaweza wewe? Ndio Allah anataka uweze, si ndio dhulma hizi au sio dhulma hizi? Hizi ndio dhulma zenyewe hizi. Sasa wewe muache, kwa sababu pesa ya dhulma haifiki popote. Hata akinawirisha ile pesa mpaka maduka yakawa badala ya 10 yakawa 20, ikikatika inakatika jumla na wala hairudi nyuma, na yeye atadaiwa na atakimbia mjini na huenda akafa kwa presha pia. Lakini wewe uliyesubiri juu ya ile dhulma ambayo ikaiba, daraja yako kwa Allah inapanda na msamaha wa madhambi yako umepata. Kazi ni kusubiri tu, kazi ni kusubiri. Lakini ukisubiri utanufaika. Tumefahamiana vizuri. Lakini ukienda, unaenda, sio kwamba ni haramu kwenda kudai pesa yako, lakini ukienda kudai pesa yako, lingamanisha haya na pesa yako utakayokwenda kudai kule, ambayo hutolipwa kwa wakati.
Hautolipwa kwa wakati. Kwa lao kama mtu akisubiri, basi ingekuwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zake, na ima ingekuwa ni sababu ya kunyanyuliwa daraja yake. Allah tujalie kuwa wenye kusubiri. Upande wa pili, mmezozana na mkeo ghafla, kajambo kalikuwa kadogo, kumbe mwenzako na mipango yake ya muda mrefu, alikuwa hajajua ataanzia wapi tu. Sasa kapapata kwa kuanzia. Si umeshaniambia umeniacha, niandikie talaka yangu bwana, si ameshaisha? Hapana, wewe nipe tu.
Salamu alaikum.
Yameisha jamani, tulee watoto wetu. Ah, wewe nipe tu ya kwangu. Haya, talaka nimekuacha, si mke wangu, talaka moja. Haya. Kifika asubuhi anaamka ustawi wa jamii. Huyo mume wangu ameniacha, tumejenga, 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 tumejenga. Nakuta na wakuta wanawake wenzake wana akili kama za kwake. Sasa sio bwana mzee unaitwa. Sasa mzee, hii mali inabidi ipigwe pasu. Eda haijaisha, sisi tunajua talaka. Eda hiyo ni ya Waislamu. Sisi tunajua talaka. Kwa hivyo bwana, hii mali mliochuma na mwenzako hii inabidi igawiwe. Nyumba ziko ngapi? Ziko nyumba mbili. Haya, wanachukua moja, yeye anampa moja. Kingine kuna mashamba matatu, kuna duka moja. Wewe unatakiwa usifanye tabu yoyote. Sasa mke wangu, kama ulikuwa unataka vitu, kuna haja gani ya kuja huku? Mimi nakupa tu mwenyewe, hebu nyie futeni hiyo kesi. Akachague nyumba anazotaka, akachukue mali anazotaka, alafu Allah atanipa zingine. Mimi sitaki kesi kuwa na kwenye meza na hili jambo. Allah ataleta vingine. خلاص. Au mbechukua zote mbili, sio moja, chukua zote mbili. Chukua zote mbili, mimi nitakwenda kupanga. Kwa nini nilizaliwa na nyumba mimi? Mimi sikuzaliwa na nyumba, mimi sio kobe bwana. Kwa hiyo hizo nyumba wewe chukua tu, hizo nyumba chukua, na lile duka chukua, na hicho sijui chukua, mimi nitakwenda kuanza upya kuuza vitunguu, tauza mkaa, tapanga chumba kimoja kinanitosha. Jaribu kufanya hivyo uone kama yule mwanamke atachukua hiyo nyumba. Thubutu. Kwanza akithubutu familia yake itamwambia wewe utakufa. Ulishawahi kuona mtu anamwachia nyumba mbili mtu? Kwa sababu imani zao ni imani zimekaa katika kuangalia maisha ya dunia. Hawana imani na akhera. Tufahamiane vizuri. Kuna kesi nimeambiwa juzi mimi, mwanaume kazaa na mke wake watoto 7. Na mke ni mmoja, na wale watoto 7 wote wa kwake. Yule mwanamke yeye kwanza kaanza kumuhama mume wake. Mume kavumilia mwezi. Mume hataki kutoa talaka. Nipe talaka yangu. Basi jivue, mimi sijivui, wewe nipe talaka yangu. Yule bwana akaandika talaka. Kuandika talaka, mwanamke kampeleka mahakamani. Nyumba ni ya kwao na mke ndio yeye na watoto ndio hao hao. Hakuna watoto wa nje ya ndoa wala watoto wa pembeni hakuna, wala mke mwingine hakuna. Amwambia nataka tugawane nyumba. Mume amwambia hivi, hii nyumba ya watoto wetu. Sasa tukigawana mimi na wewe, hao watoto wanakaa wapi? Utajua wewe, mimi nataka cha kwangu. Kweli akapata mahakimu kama yeye, akamwambia lazima muuze nyumba. Yeye bwana pigia, sasa nifanyeje? Basi simwachie. Muuzeni hiyo nyumba خلاص, mgawane kila mtu achukue cha kwake. Tatizo ni nini? Mtakuja kuona kwa ajili ya nyumba tu. Mnakaa nyumba moja, wewe unalala huku, yeye analala huku. Amekwambia ole wako uoe mwanamke umlete humu ndani. Ole wako. Mwanaume ambiwa na mwanamke, ole wako. Wewe ukipata mwanamke kama huyu si ni kheri hiyo? Unasemaje? Hii ni shari, wewe una matatizo ndio maana ukapewa mwanamke kama huyu akukomeshe. Shelewa. Yaani wewe ukijifanya fidhuli, Allah anakuletea mke ambaye atakufanya ufidhuli wako ukomae. Sasa akuone unakimbilia wapi? Lakini ukipata mtu kama huyu ukakimbilia kwenye tauba, haya madhila yake yatafanya nini? Yatapotea. Tumefahamiana vizuri? Lakini sasa haya ni masala ya imani. Haya ni masala ya nini? Ya imani.
Kama mimi ukinipeleka mahakamani nataka tuuze nyumba, kwa nini tuuze nyumba? Kwa nini tuuze nyumba? Tugawane. Hatuna haja ya kugawana. Si wewe ndio mke wangu wewe? Na hawa si watoto wako wewe? Chukueni nyumba. Mimi nitakuwa mpangaji wenu. Mpangisheni chumba kimoja. Au kama mtaki niwe mpangaji wenu, mimi nitahama. Mimi nitapanga nyumba ya pili pale. Tuendelee na ibada zangu. Wewe nyumba yako kaburi, wewe una haja gani vibanda hivi? Kaacha Nyerere, wewe utaipeleka wapi? Eti au una nyumba nzuri kama ya Rais Nyerere au Rais Mwinyi, Rais Mkapa. Wewe una nyumba nzuri kama za wewe? Si wameziacha? Mwachie yule mwanamke wako na nyumba yake na watoto wake, mwachie. Hamna haja ya kuuza, hatuna haja ya kuuza. Wewe chukua tu hiyo, wewe na watoto wako kaeni. Mimi mpangaji wenu, na kama mtaki nipange nitakwenda kukaa nyumba nyingine. Unaondoka unamwachia nyumba yeye na watoto wake, unaenda kupanda kibanda kingine unapanga, kwani hauwezi kuishi? Presha inapanda. Kwa nini presha ipande na haya maisha ya dunia tu kidogo? Mwachie hiyo nyumba. Kwa shekhe anatuambia kwamba mtu anayedhulumiwa, ile dhulma aliyofanyiwa ni sababu ya kufutiwa dhambi na ni sababu ya kunyanyuliwa daraja, lakini kwa sharti. Sharti gani? Ikiwa atasubiri. Mimi nawasieni nyie ambao wake zenu wanajiandaa kuwapeleka ustawi wa jamii, waachieni, waachieni, wala msijali, waachieni na wala msijali, na wala wakifika hatua tugawane, tusigawane. Si nimezaa naye huyu, si ana mtoto wa kwangu, basi akae hiyo nyumba. Kwani ukifa nyumba atachukua nani? Sio mke wako na mtoto wako? Si ujalie ushakufa wewe, basi ukaiache ile. Haiwezekani. Iache uchukue ya akhera, ya akhera nzuri kuliko hiyo ya duniani. Kwa hiyo usikubali kesi, usikubali kesi kwa mwenyekiti wala mahakamani wala polisi, usikubali. Tatizo ni nini? Tugawane mali. Hatuna haja ya kugawana mali. Yaani wewe unatakaje mama watoto? Unatakaje? Nataka tugawane. Mimi sitaki tugawane. Wewe una hiari tu, kama ni ya kwako chukua, kama ni yangu niachie. Tumechuma wote. Wewe ulikuwa unapika, mimi naenda barabarani kwenye mikaa. Sasa tumepika, tumechakula saa ngapi? Bila mimi kupika ungekula wapi? Hata tupantikia ningeweza kula. Lakini mimi na wewe kulikuwa na share nyingine. Sasa kama unahitaji nyumba hiyo ya kwako, hatuna haja, wewe chukua tu hii nyumba, tusigawane. Mimi kuanzia leo nimekuachia. Mheshimiwa, muandikie nyumba hii ya kwake. Atakaa yeye na watoto wake. Sasa mimi naombi moja tu, kama unanikubalia niwe mpangaji wako, nihitajie chumba kimoja cha kupanga. Kama utaona pia itakuwa tabu, basi mimi nitakwenda kupanga sehemu nyingine. Wewe hatuwezi kukupangisha sasa basi. Unarudi nyumbani, unachukua kilichokuwa chako, nguo zako zile na viatu vyako, kanda mbili zako, unaweka kwenye begi, shangazi kaje liko wapi, unapakia, unabeba mzigo wako unakwenda. Mnaonaje? Eh? Si, utaweza? Utaweza? Inshallah utaweza. Inshallah utaweza. Na mimi naamini ukiamua unaweza. Yaani ukishakuwa na yakini tu kwamba hili si chochote si lolote, unaweza. Lakini wewe utaweza kwa njia gani? Kwamba kusubiri ni sababu ya kufutiwa madhambi. Nina mangapi mimi? Na mengi. Kusubiri katika hili ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Na mimi nahitajia nini? Ninyanyuliwe daraja. Basi nimeiuza dunia yangu kwa ajili ya kununua akhera yangu. Makumbuka kile kisa nilikusomeeni cha yule sahaba alijiwa na jirani yake, kijana ambaye anahitaji kujenga ukuta wa shamba lake, na sehemu ya kujengea ukuta kuna mtende wa jirani yake. Ambia Mtume, naomba uniombee kwa huyu bwana anipe huu mtende uwe wa kwangu, nipate fursa ya kutoa na kuweka ukuta kwa ajili ya kujenga shamba langu, ukuta wa shamba langu. Mtume akamwambia yule bwana, mpe huo mtende na Allah atakupatia mtende mwingine peponi. Angalia, mpe huyo huo mtende ajenge ukuta wake, na wewe Allah atakupatia mtende mwingine peponi. Amwambia la, Hapana. Imani yangu haijafika huko. Sio maana yake. Sasa ukisema la, maana yake kumwambia Mtume la, hapana, maana yake Mtume akwambia mpe. Abu Dahdah akasikia. Jamani, ambiwa mtende peponi kwa mmoja, afu apate peponi, anakataa. Akamwambia Mtume, je, nikiununua huo mtende mimi nikampa, nitapata mwingine peponi? Ambia naam, utapata. Akamwambia bwana njoo. Kaenda naye shambani kwake. Akamwambia unaliona ile shamba? Akamtembeza. Umeliona shamba hili? Nyumba ya kuishi hapo, umeiona? Kuna kisima cha maji hicho hapo, umekiona? Sasa ule mtende wako niuzie mimi. Mimi nakupatia ile shamba. Wewe chukua ile shamba, mimi nipatie ule mtende wako. Ambia sawa. Kubali, tukubali. Twende kwenye ushahidi kwa Mtume. Wakaenda kwa Mtume. Mtume ashahidilia kwamba huyu bwana ameniuzia mtende wake kwa shamba langu. Mtume akamwambia ribiha al-bay' bakhi bakhi, yani unapata mafaida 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 kubwa. Yani wewe sio mtende mmoja, ni mitende. Sasa yule bwana atoka pale amwambia mke wake Ummu Dahdah, amwambia mke wangu, nimeuza huu mtende, nimeuza shamba letu kwa mtende mmoja wa peponi. Sio kwa mitende ya peponi. Amwambia mke wangu, nimeuza shamba letu kwa mtende wa peponi. Mke amwambia mume wake, ribiha al-bai'a ya Aba Dahdah, mashallah, mume wangu umefanya biashara yenye faida kubwa. Angalia mwanamke huyu jamaa, ukimpata wewe utanenepa hata bila kula jamaa. Eh? Wewe unakuona unatabasamu tu. Vipi wewe? Ah, iko sawa tu. Eh? Wakamkabidhi. Akamkabidhi jamaa, na yeye akaenda kwa mtume akamkabidhi yule kijana. Mtume ule mtende sasa nimekupa wewe. Sasa wewe mpe yule alikuwa anataka kumpa yule kijana. Kapewa kijana akakata mtende akaweka ukuta. Sisi tutaka tuishi hivyo sasa. Tuuze haya majumba kwa sababu ya akhera. Hatuwezi. Tunaweza. Kwani tulizaliwa na nyumba? Tumezikuta hapa. Allah amekujalia umefika umri wa miaka kadhaa, umepata nyumba ya kwanza, nyumba ya pili. Bahati mbaya umepata mtihani, mke wako anazitaka zote ziwe za kwake. Nashukuru, hamna shida. Tufahamiane vizuri. Mwingine alimwacha mkewe, akamwambia mimi nachukua vitu vyote vya gari. Chukua. Chukua. Yule mwanamke akamkomesha. Unajua kukomesha? Akaagiza fuso. Akahamisha nyumba nzima. Hakuacha hata kijiko. Yaani hata suruali za jamaa tu zimening'inia. Yule akamwacha akaenda. Mwanaume alimdanganya, akamaliza kula, akamaliza kustarehe, hamu yake imeisha, naye akamwacha. Huyu bwana akaanza maisha upya, akatafuta mke mwingine akaoa, yule kule mambo yakaharibika, hali zikawa mbaya. Sasa anakuja kuomba msamaha, anakuja kwa mashehe tumuombee msamaha, arudi kwa mume wake. Shehe gani atakuja? Wewe ndio kesi yako iliyokuja umehamisha na vitu na gari? Eh. Binadamu tu, hasira zilinijaa, nimekosea. Hakuna asiyekuwa mkosefu. Sasa tutamsikiliza, akikubali sasa hatuwezi kumlazimisha bwana. Bwana msamehe. Kama msamehe tangu siku ile akachukua vitu kabisa. Ah, so mrejee. Hada kumrejea hapana. Kumrejea hapana, lakini kumsamehe, acha kusamehe. Ila kumrejea sasa atakubali kukuoa wewe nani? Na wewe ushafanya tukio ambalo watu wakalijua kwenye mji. Huyu akuja kuchuma huyu. Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo tuwe ni watu wenye kusubiri na kuwasamehe watu ili kuweza kupata daraja ambazo ameziahidi Allah tabaraka wa taala. Katika taaliki ya Sheikh anasema ay anna hadha as-sabr mujibu litakfiri sayiati, huku kusubiri kunawajibisha kufutiwa madhambi, wa rif'at ad-darajat, na kunyanyua daraja. Fa idha intaqama, mtu anapoamua kulipiza, Na kujihami. Fawita ala nafsihi hadha albab alazim, anaikosesha nafsi yake huu mlango mkubwa ya takfiri sayiati wa rif'at ad-darajat, wa kufutiwa makosa na kunyanyuliwa daraja. Hii ilikuwa ni masala, ili ni jambo la 17. الثامن عشر، jambo la 18، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: أن عفوه وصبره من أكبر الجند. أن صبره، ni kwamba subra yake, anna sabrahu, kwamba subra yake ambayo ameifanya ya kusubiri pia yale maudhi ambayo kafanyiwa, anna afwahu wa sabrahu, msamaha wake na kusubiri kwake, min akbari aljundi lah ala khasmihi, ni katika majeshi makubwa zaidi kwake juu ya yule mgomvi wake. Yani ni jeshi, kusubiri ni jeshi na kusamehe ni jeshi, yani hayo ni majeshi yako juu ya mgomvi wako. Fa inna man sabara wa afa, hakika mwenye kusubiri na akasamehe, kana sabrahu wa afuhu, kana sabruhu wa afuhu mujiban lidhulli aduwihi, kule kusubiri kwake na kusamehe kwake kutakuwa kumewajibisha udhalili kwa adui wake, wa khawfihi, na adui yake atamuogopa, wa khashiyatihi minhu, na atakuwa na hofu na yeye adui. Yani haya ndio mfanyie huyu jamaa alafu yuko hivi, amna, huyu sio mtu wa kawaida. Yani kule kusubiri kwako na kusamehe kwako kunamfanya yule mgomvi wako kwanza akuogope, chelewa, lakini pili atakuwa ni mnyonge kwako. Lakini sio hivyo pia, wa minan nasi, na kwa watu wengine pia vile vile, watu wengine pia watakuogopa na utakuwa madhalili kwako. Fa inna an-nasa la yaskutuna an khasmihi, kwa sababu tabia za watu huwa hawanyamazi kwa wagomvi wao. Yani kumkuta mtu eti ana mgomvi wake anamshambulia kwa kakaa kimya, wewe umekutana labda wanaogopa kupigwa tu, ndio atakaa kimya. Sasa bwana, nikijibu hapa nitayapata makubwa kuliko hii hapa, huyu jamaa anashinda nguvu hapa, bwana ninyamaze kwanza. Lakini akipata na yeye kuna watu wa kumsaidia, ama akamuona wanalingana kidogo, huwa anafanya nini? Huwa anajibu. Wa in sakata huwa, ikiwa yeye atanyamaza, wala yaskutuna an khasmihi wa in sakata huwa, watu huwa hawanyamazi kwa wagomvi wao hata kama yeye atanyamaza. Fa idha intaqama zala dhalika kullu, atakapopambana ile hofu huwa inaondoka na ule udhalili kwa yule adui yake huwa pia unaondoka. Walihadha tajidu kathiran minan nasi, na kwa hali hiyo utakuta watu wengi, idha shatama ghairahu au adhahu, anapotukanwa na mwingine au akaudhiwa, yuhibbu an yastawfiya minhu, huwa anapenda na yeye kulipiza, na yeye ajitoshelezee. Umetukana na yeye anatukana, umepiga na yeye anapiga, mnakomeshana. Si ndio maisha ya watu yako hivyo? Wanakugombana mtu na jirani yake, tutakomeshana, sio sio, tutakomeshana. Kwa hiyo anafanya na huyu anafanya. Hiyo ndio tabia ya watu. Fa idha qabalahu istiraha, akikabiliana, akikubali yale maudhi yaliyofanyiwa na yale matusi, istiraha, huwa anapata starehe katika moyo wake. Wa alqa anhu thiqalan kana yajiduhu, na atakuwa ameuondoa kwake ule uzito aliokuwa anaupata katika yale maudhi na matusi aliyokuwa anayapata kwa mtu mwingine. Ibara imeelewa vizuri wewe? Muislamu atakikana kufahamu kwamba Kusamehe na kusubiri kwake, kusamehe kwake na kusubiri kwake ni katika majeshi yake makubwa. Hiyo nukta ya kwanza. Yaani kusubiri na kusamehe ni jeshi, na sio jeshi dogo, ni jeshi kubwa. Hiyo imeeleweka. Ni jeshi kwa nani? Kwa mgomvi wako. Ushaelewa? Kwa yule adui yako ambaye anakufanyia ule ugomvi. Kusubiri na kusamehe ni jeshi. Sheikh anasema kwani mwenye kusubiri na kusamehe, kule kusubiri kwake na kusamehe kwake huwa kunawajibisha udhalili kwa adui yake. Huwa kunawajibisha udhalili kwa adui yake. Yaani mimi nimekaa hapo ukaja kunitukana. Kanitukana, mimi nakutazama tu. Nani mjinga? Si anayetukana ndo mjinga. Wewe unazungumza nani? Si hili jinga hili. Naliambia kulifanya kama alisikia wala alinioni. Hebu unacheka. Mbona vipi? Ah, hamna kitu. Mbona wanakutukana huyu bure tu? Sawa. Hamna tabu. Kwani ameshamaliza? Au mbona anaendelea? Mbona unamkatisha wewe? Mwache amalizie yamtoke kwanza yaishe. Apate kustarehe moyoni kwake. Na kama anaingia huku anapitiliza, yaani wewe unaona kama kuna jambo lingine sio matusi yanakuja kwako. Si ndio? Sasa kufanya hivyo ni jeshi linamfanya adui yako akuogope, lakini pia vile vile atakuwa na wasiwasi na wewe. Na sio yeye peke yake, bali na watu wengine. Wewe mtu gani unamuona katukanwa kuanzia jana mpaka leo alafu hajajibu? Jamaa kamtukana mpaka anamsukuma, labda atanyanyua mkono, hamna. Huyu mtu sio kawaida huyu. Huyu mtu hivi muogope, anaweza kuwa mchawi. Atakwenda huko mbali. Tunafahamiana vizuri. Sio yale maneno eti ukipigwa kofi kulia geuza kushoto. Ah, sio unageuza nini tena? Hujaambiwa ugeuze, unageuza utafuta nini? Wewe umepigwa kofi moja, subiri na usamehe. Alhamdulillah, astaghfirullah, astaghfirullah. Rabbi ighfir li wa tub alayya. Haya makofi kwa sababu ya madhambi yao. Wewe ufikirie yule aliyekupiga. Yule aliyemuumba huyu akampa mkono akamwambia aje akupige, huyo ndio una matatizo naye. Kwa hivyo unarejea kwake, Rabbi nisamehe. Unasema nakupiga, ya Rabbi nisamehe. Vipi? Mimi nampigia kwa sababu astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu mtu wa kawaida huyo. Sijui nimempiga mcha Mungu, mkono wangu utalemaa. Lau kama watu walikuwa wanafanya hivi, hata wewe kuwapiga pia ungeogopa, au sio? Lakini sasa ukirudisha wewe, Sheikh anasema kwa sababu watu desturi zao, fa inna an-nasa la yaskutuna an khasmihi, watu huwa hawanyamazi kwa wagomvi wao. Wa insakata huwa, hata kama yule mgomvi atanyamaza, yeye huwa anaendelea tu, anaendelea tu. Wewe ukisema moja, mimi nitakwambia 11. Ndio huwa inakuwa hivyo. Kwa hivyo wewe nyamaza na usamehe na usubiri. Sheikh anasema mtu anapokuwa amelipiza sasa, sawa, basi ile hofu alokuwa nayo ile adui yake huwa inamuondoka. Sasa kumbe huyu mwenzangu mpumbavu, mpumbavu na wewe, kumbe mwenzangu huyu. Lakini mpumbavu umenyamaza. We mjinga nini? Umenyamaza. Muone ndevu kama misumari, umenyamaza. Unaonekana wewe mjinga, au sio? Lakini kule kunyamaza kuna mtia hofu yule bwana. Kule kunyamaza kuna mtia wasiwasi yule bwana. Sio yeye na wale wanaozunguka kusikia ile jambo pia wanapata hofu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amejibu, ile hali huwa inaondoka, na hivyo utakuta watu wengi idha shatama ghairahu au adhahu yuhibbu an yastawfa minhu. Mtu akimtukana ama akamuudhi, Anataka alipize. Fa idha qabalahu, atakapokubali yale maudhi akanyamaza, staraha, atapumzika. Wa alqa anhu thiqala kana yajiduhu, na ule uzito aliokuwa naupata utamuondokea. Kama atakubali yale maudhi yampate na yale matusi yampate, basi yeye atasubiri. Katika taarifa Sheikh anasema annaka in afauta kana afuka wa sabruka jundan lak ala khasmika, utakapokuwa umesamehe na ukasubiri, basi itakuwa ni jeshi juu yako kwa adui yako. Fa inna man sabara wa afa kana sabruhu wa afuhu mujiban lidhulli aduwihi wa khawfihi wa khashyatihi min an-nas, yule anayesubiri akasamehe, haya mambo huwa yanawajibisha udhalili kwa adui yake na hofu kwa adui yake na kwa watu wengine. Fa inna an-nasa la yaskutuna anhu, siku zote watu huwa hawanyamazii. Wayusbiha an-nasa fi muqamati difa'an anhu, na watu huwa wanaingia katika upande wa kujitetea. Wa munafahata wadhiya wa intisaran lahu biduni an yatluba minhu, bali watu huwa wanaingia katika kutetea na kujitolea katika kunusuru, hata kama yule mtu hajaomba kusaidiwa katika hilo jambo, lakini watu wa pembeni, wapambe wale wanani, huwa wajitolea. Sasa wa inma nala dhalika bisabrihi wa ihtimalihi wa afwihi, na hili jambo atakalolipata yeye kwa sababu ya kusubiri kwake na kustahimilia yale maudhi ambayo amempata. Fahuwa yurithu man adhaka dhulla, hilo jambo wanampelekea kurithi yule aliyekuudhi udhalili. Wayaksibu min annasi a'wanan wa intisaran wa jundan yuhayi'uhum Allahu laka difa'an anka wa saddan liadha man adhaka. Lakini pia utakapokuwa umesubiri na watu wakaona unaonewa, watu huwa hawawezi kuvumilia, watajitokeza watu watakaokuja kukutetea katika hilo, kwamba Allah tabaraka wa taala atakuandalia watu ambao watakuwa wao ni watetezi na watasimama kwa ajili ya kukuondolea yale maudhi. Hawawezi kukubali uendelee kunyanyaswa na uendelee kudhalilishwa. Taarifa ya Shekhe nirudie au hakuna haja? Na annaka in afauta kana afuka wa sabruka jundan laka ala khasmika, utakaposamehe wewe, utakaposamehe ule msamaha wako na kusubiri kwako itakuwa ni jeshi lako juu ya mgomvi wako. Shaelewa hiyo nukta, imeeleweka. Fa inna man sabara wa afa kana sabruhu wa afuhu mujiban lidhulli aduwihi wa khawfihi wa khashyatihi min an-nas, yule mtu anayesubiri akasamehe, huwa kule kusubiri kwake na kusamehe kwake kunawajibisha udhalili kwa adui yake. Nukta ya kwanza. Na hofu kwa adui yake, na watu wakamuogopa pia, na watu wakamuogopa kwa kule wanaogopa kwa sababu gani? Kusubiri kwake na kusamehe kwake. Fa inna an-nasa la yaskutuna anhu, kwani hakika watu hawawezi kumnyamazia. Watu hawawezi kumnyamazia yule anayedhulumu, hawawezi kumnyamazia yule anayedhulumu. Sawa, yule anayekuonea, yule anayekutukana, watu hawawezi kumnyamazia. Atatokea mtu tu atakuja kupambana naye.
Wewe bwana mtukana mwenzako mbele za watu kwa nini? Alafu mwenzako amenyamaza tu. Akiendelea amtie makofi makofi makofi. Au hamjawahi kuona hiyo kitu? Achana na wale kuja kununua ugomvi, wale huwa wanafanya biashara. Kuna watu kazi yao kununua ugomvi. Wewe umesamehe na wewe umesubiri, yule adui yako akaendelea kukudhulumu, basi shekhe anasema kwamba watu huwa hawawezi kumnyamazia. Anasema kwamba wayusbihu nnasa, watakuwa watu fi maqamihi, wamesimama katika nafasi yake, difaan anhu, kwa kumtetea, wa munafahatan wadiyan wa intisaran, kumsaidia na kumtetea, biduni an yatluba minhum, pasina yeye kuwaomba wamtetee, pasina yeye kuwataka wamsaidie. Watu tu watakuja kumsaidia. Wa innama nala dhalika, hili amelipata kwa sababu bisabrihi, kwa sababu ya kusubiri kwake ndio amepata jambo la watu kuja kumtetea. Wahtimalahu wa afuhu, na kuvumilia kwake na kusamehe kwake. Fahuwa yurithu man adhaka dhullan, jambo la kusubiri na kusamehe huwa linarithisha kwa yule adui yako udhalili. Wa yuksibu minan nasi a'wanan, na linachuma kutoka kwa watu kukuletea wa kukusaidia, wa ansara, na wa kukutetea walinzi, wa jundan, na jeshi ambalo yuhayiuhu Allah subhanahu wa ta'ala lak, Allah huwa analiandaa kwa ajili ya kukusaidia wewe, difa'an anka, kwa lengo la kukutetea wewe, wasaddan liadha man adhaka, na kuzuia maudhi ya yule anayekuudhi. Hapo umeelewa kidogo. Atasiu ashara, jambo la 19. قال شيخ الإسلام ابن تيمية التاسع عشر، jambo la 19, أنه إذا عفا عن خصمه، hakika yeye mja atakapokuwa amesamehe kwa mgomvi wake, istash'arat nafsu khasmihi annahu fawqahu. Allahu akbar. Nafsi ya yule mgomvi wake huwa inahisi huyu jamaa yuko zaidi yangu, yani nafsi yenyewe huyu yuko juu yangu, huyu amenishinda. Utakapofanya nini? Utakaposamehe, basi umsamehe yule mgomvi wako. Kile kilicho kumsamehe mgomvi wako, yule mgomvi yake nafsi yake huwa inasema yenyewe inakubali kwamba huyu jamaa yuko juu yangu, kanishinda, simuwezi. Wa annahu qad rabaha alayhi, na kwamba yeye amepata faida juu yake. Fala yazalu yara nafsahu duna, hatobaki kuendelea kuona nafsi yake ni nyonge na ipo chini ya yule. Wakafa bihadha fadlan wa sharafan lil'afwi, na inatosha basi kwa hili kuwa na fadhila kubwa na utukufu mkubwa kwa mtu kusamehe. Sijui kama mmeelewa. Yaani mimi nimekuja nikakupata wewe, nikakufanyia ndio kufanyia, nikiwa imani yangu na kukomesha sawa sawa, alafu wewe ukanisamehe. Tumkamate utupeleke, mwache, hana adabu, mwache mwache mwache. Shekhe, tumshughulikie. Hapana, hapana, msimguse, mwache. Kasubirie siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, Siku ya tatu kimya, hakuna aliyemgusa. Basi huyu bwana yeye nafsi yake yule yuko juu yangu, na yule bwana amenishinda. Na wewe unakuwa umeinua nafsi yako juu kwa kusamehe. Lakini tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo yatosha hii fadhila peke yake, yatosha fadhila hii watu wakaingia katika mlango wa kusamehe. Tumefahamiana vizuri.
Istashara kuhisi.
Taarif kafa fadlan wa sharafan lil'afwi, inatosha fadhila na utukufu kwa kusamehe. Anna al'afi, kwamba yule msamehevu, ani nasi, anayewasamehe watu, fi adahum, katika maudhi yao, lahu, kwake yeye, tastashiru nafsahu annahu fawqa khasmihi wa a'la minhu, nafsi huwa inahisi yenyewe iko juu zaidi ya mgomvi wake na ni tukufu kuliko yule. Siwezi kupigana na huyu, siwezi kujibizana na huyu, hapana. Nafsi yangu iko juu, huyu yuko chini. Kigombana na huyu nitaonekana sina akili, nitakuwa namuonea, kimpiga au nikamrejeshea, mimi nitakuwa namuonea huyu. Hii sio rika langu ni kupigana naye. Wakati ukipigana na kupiga pia, au sio? Lakini kule kusamehe kwako kuna kunyanyua daraja kwamba uko zaidi yake. Ndio maana yake haya maneno ya Sheikh. Lianna hadha fi alhaqiqati izzun wa rif'atun, kwa sababu hili jambo katika hakika lenyewe ni utukufu na linainua daraja, kama taqaddama ma'ana, kama tulipotangulia huko nyuma, fi hadithi nabii, kutaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma zada Allahu 'abdan bi'afwi illa 'izza, Allah hamzidishi mja kwa kuwa na tabia ya kusamehe ila kumpa utukufu. Wewe upendi kuwa mtukufu, na utukufu unaopewa na Allah anaweza kuja kuondoa ni nani? Utakuta utukufu wa Allah kwa kusamehe watu wanaokukosea. Tufahamiana vizuri. Fahadha anfa'u lil'abdi, hii ni jambo la kusamehe lina manufaa makubwa sana kwa mja. Wa a'dhamu fi makanatihi, na lina nafasi kubwa sana kwake. Wa maqamihi min an yantakima mimman adhahu, na nafasi yake ni kubwa kuliko kulipiza kwa yule mtu ambaye amemuudhi. Haijalishi unayemsamehe wewe ni nani. Tufahamiana vizuri. Mnakumbuka nilikusomeeni ile hadithi ya Mtume alipokuwa na masahaba zake safarini, alafu yule kafiri akaja kamkuta Mtume kalala chini ya mti, akaona kama atamuua usingizini, atakuwa hasa sio shujaa. Wewe kupiga mtu amelala utakuwa kama Alshababu, au sio? Au ni mfano upya utakuwa hakuelewa. Si Alshababu wanakwenda kulipua sokoni na hospitali, si kuna wagonjwa tu kule. Sasa wewe unaenda kulipua wagonjwa, wewe ni shujaa? Yaani wewe unakuja hapa na bomu lako unajificha ficha, unaingia kati yetu, alafu unalipuka na wewe unakufa. Wewe ni shujaa au ni mwoga? Wewe mwoga. Mwanaume anakuja wasiwasi. Sio mwanaume. Hapo unakuja hapo unafanya mashambulizi, unarudi porini. Wewe simba? Wewe mnyama, si mtu. Kwa hiyo hawa vijana wa Alshababu hawa ni matahira, lakini pia ni waoga. Usije kuona wakakuonyesha ile picha na mchinja mtu kutokea huku nyuma, huko ndio shujaa. Huyu ni mwehu. Akili yake ikishaharibika anajua mtu ni mbuzi. Si yeye sio mtu tena. Kwani mchawi ana akili? Mchawi si mwehu? Wewe kama watu wanalala, wewe ndio unatoka usiku, wewe ni mtu. Si una akili. Kwa hiyo akili ikishaharibika, unayafanya mambo yaliyokuwa na akili mbovu. Mwisho. Sasa siku zote Muislamu yeye haishi hivyo, anaishi kwa kuwasamehe watu, na utukufu wake unapatikana katika nafasi hiyo. Sisi tutafute utukufu kwa Tutafute utukufu kwa kuwasamehe watu, lakini ukilipiza basi Allah anaondoa ule msamaha wake, anaondoa ule utukufu ambao angekupa, anakuacha ujifanyie mwenyewe. Ukitaka ushujaa, samehe. Ukitaka utukufu, samehe. Haijalishi unamsamehe nani, wewe samehe tu. Lakini mwizi huyu samehe. Sasa Mtume alipokuja na jamaa akamwamsha na upanga wake, ya Muhammad, shuka. Kafiri liko juu yake limemsimamia na upanga. Nani atakunusuru na mimi? Sasa Allah, hakuna mwingine. Mtume anajua anaweza kunusuru ni nani? Allah. Ile kutamka neno Allah, moyo yule jamaa ulitikisika, upanga ukaanguka. Sasa ile tamko ya Mtume ya Allah ilifika huko kwa masahaba, maana alitamka kwa nguvu. So wewe unasikia kwamba takbir ndio sema Allahu Akbar, wewe sio hiyo, inatoka yenyewe, haisubiri takbir, tahlil, sallu ala nabi, haisubiri hicho. Nani atakayekunusuru? Allah. Khalas. Masahaba wanashtuka, sauti kutoka wapi? Wanakuja haraka, wanamkuta Mtume kasimama, jamaa yuko chini. Maanake upanga umeanguka, Mtume kaokota upanga. Haya. Sasa kuna nini Rasulullah? Huyu mnamuona yuko chini, amekuja na upanga wake ataka kuniua, kaniuliza nani atakaye kunusuru na mimi hapa? Nikamwambia Allah. Ndio huyu mnamuona yuko chini na mimi niko juu na upanga wake. Sasa na mimi nakuuliza, hata kunusuru wewe nani? Sasa Muhammad, naomba unisamehe. Manake hana kumnusuru, si hana Mola huyu eh? Kwa sababu Makuraishi walikuwa wanaamini kwamba ile mizimu yao na masanamu yao na miungu yao yote haiwezi kuwasaidia kwenye matatizo, haiwezi. Mnaelewa? Lakini hiyo ni itikadi yao. Wakiwa na matatizo wanajua hii miungu yao ni dhaifu, haiwezi. Hii miungu yao inaweza kwenye neema tu, kushukuriwa, kuchinjiwa, kupikiwa na kupewa sadaka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, chukua upanga wako nenda. Nimekwenda kumuua na upanga, amenisamehe. Huyu sio mtu wa kawaida, huyu mtume tu. Na mtu akaingia kwenye Uislamu. Hicho kitendo cha kumsamehe kikamuingiza kwenye Uislamu. Tusamehe watu jamani. Inaweza kuwa sababu za kufanya huyu jamaa kweli anaswali, sasa mimi nianze kusali. Kwa hiyo kumsamehe kwako tu ukamfanya akawaza vitu vingi kwa sababu umemsamehe. Lakini usitoe msamaha wakati hauna uwezo wa kuadhibu. Toa msamaha wakati una uwezo wa kuadhibu. Hata ukubali bosi wako, unaweza kusamehe bosi wako, usamehe mshahara. Msamehe mkeo, msamehe mfanyakazi wako, msamehe mtu wa chini huyu ambaye kwake wewe una nafasi ya kufanya chochote, hapo msamehe. Hiyo ndio msamaha unaokuwa na athari. Tufahamiane vizuri. Nikusudia leo tumalize sasa, inabidi nipunguze maneno, lakini ilikuwa imeshaisha au 20 wale 20, jambo la 20, annahu idha afa, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba yeye atakaposamehe wasafaha, safa ni kufuta kwenye moyo wako kile ulichokiweka. Usi kama yule mwanamke sema mimi nimekusamehe lakini bado moyo unauma. Basi haujasamehe bado, futa. Ukisamehe unafuta, umeelewa? Ukisamehe unafanya Mimi nimekusamehe lakini sitaki nikuone mbele ya macho yangu. Maana nikikuona tu nakumbuka saa futa. Kisamehe utakiwa ufanye nini? Ufute. Sheikh anasema idha afa, atakaposamehe, wasafaha, na akasafisha kwenye moyo wake yale aliyofanyiwa na yule mtu akayafanya kuwa hayapo tena, hata akimuona ili asiyakumbuke anamfanyia wema haraka, ili asiyakumbuke anafanya kitu cha kufurahisha zaidi, ili aendelee kuifanya nafsi yake. Wewe nafsi, hebu acha kuwaza yale yaliyopita, acha acha acha. Unaongeza kingine cha kufanya kizuri zaidi, nafsi inazidi kuumia, unazidi kuidhalilisha nafsi yako na shetani unazidi kumnyongesha. Mnakumbuka kile kisa cha yule sahaba Abu Darda, mjakazi wake alimvunja mbuzi wake mguu kwa makusudi, Alafu akamuuliza, kwa nini nani kavunja huyo mbuzi mguu? Mimi nimemvunja mguu tena kwa makusudi. Umevunja mbuzi mguu kwa makusudi? Ndiyo, ili nikuudhi. Nikikuudhi utanipiga. Ukinipiga unapata dhambi. Kitu kama hicho. Maneno gani haya? Ukinipiga unapata dhambi. Lakini kweli akipiga anapata dhambi hapo hapati? Kwa sababu hawezi kumpiga kwa kuvunja mbuzi mguu. Kipigo gani utapatia katika uadilifu ili upatie kwamba kipigo hichi ni sawasawa na kumvunja mbuzi mguu? Utapatia kipigo gani? Kwa hiyo ima mawili, usinipige ubakie na maumivu, unipige uvuke mpaka, na wewe siku ya kiyama nitakurudishia. Si kimezidi? Kimezidi hicho. Kwa hiyo kitapimwa kile kipigo chako kwa kumpiga huyu, kilifika kiwango au kilizidi? Kilizidi. Kile ziada yake mrudishie. Na hamna kupigana tena kule. Kule unachukua mzigo wake wa madhambi unabeba, au unachukua thawabu zake, thawabu zako unampa. Sahaba akamwambia, mimi wewe sikuchukii na wala sikupigi. Mimi namchukia yule sheitani aliyekufanya wewe ufanye haya. Sasa cha kufanyika hapa tu, mimi nimekuacha huru kuanzia leo. Zawadi nyingine hiyo bure. Wewe ulikuwa mtumwa, ili utoke kwangu lazima unilipe. Unipe mafedha nipate namna ya kufanya mambo yangu. Sasa pia nimekusamehe na wewe nimekuacha huru kuanzia sasa, uko huru. Hawa ndio walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tuwe hivyo. Sawa sawa jamani. Kanat hadhihi hasanatan, hili jambo la kusamehe na kufuta hili kosa kunakuwa ni wema. Fatawallida lahu hasanatan ukhra, kunamzalishia wema mwingine. Wa tilka al-ukhra, na huko kwema kwingine, tawallihi lahu ukhra, huwa kunaleta tena wema nyingine tena. Wa halumajara, naye inaendelea mema kuwa yanamjia yanamjia. Fala tazalu hasanatuhu fi mazidi, hautoacha wema wake kumletea ziada. Fa inna min thawabi alhasanati alhasana, katika malipo ya wema huwa ni wema. Kama anna min iqabi sayyiati sayyi'atu ba'daha, katika kuadhibu, katika mateso ya ubaya ni ubaya mfano wake. Wa rubbama kana hadha sababan linajatihi wa sa'adatihi alabadiyya, na huenda kwa kusamehe kwake ikawa ndio sababu ya yeye kusalimika na sababu ya kupata maisha bora ya milele. Fa idha intaqama wa intasara zala dhalika, akitetea nafsi yake akalipiza, basi haya yote huwa yanaondoka. Sasa mtu asipoteze thawabu, asipoteze wema, asipoteze fadhila kwa kulipiza kisasi. At-ta'liq anna al-afwa was-safa hasanatun min hasanati al-'abd, kusamehe na kulifuta kosa uliofanyiwa ni katika wema wa mja. Wa min thawabi al-hasana, na katika malipo ya wema, alhasanatu ba'daha, ni wema baada ya ule wema. Wa idha wujidat alhasanatu nadat ukhtaha, wema ukipatikana huwa unamuita mwenzake, wema unaendelea kuja wema baada ya wema. Fatakatharat alhasanatu, Mema yanazidi kuwa mengi. Watazayadat lilabdi, na yanazidi kwa yule mja. Bainama idha intaqama linafsihi fawata ala nafsihi hadhihi alhasanat, mtu akilipiza huwa anaikosesha nafsi yake huu wema almutazaida, wenye kuongezeka maradufu maradufu. Wal khairatu mutawaliya, na kheri ambazo zenye kupatana huwa zinapotea. Alhasil, jambo la msingi, anna hadhihi wujuhu adhima wa umuru nafi'a, haya ni mambo matukufu na ni mambo yenye manufaa makubwa. Dhakaraha al-Imamu al-Humam, amemtaja imamu wa maimamu Sheikh, ameyataja imamu wa maimamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Haya mambo tuinu al-abd ala sabri ala adha al-khalq, yanamsaidia mja juu ya kusubiri juu ya maudhi ya viumbe. Wa dhakara min al-maani al-azima, na Sheikh ametaja katika maana kubwa wallufatati al-karima allati yajduru bikulli muslimin an yataamalaha, na mambo matukufu ambayo yatakikana kwa kila Muislamu kuyazingatia, wa an yufida minha, na kupata faida katika hayo mambo, litakuna aunan lahu, iwe ni msaada kwake biidhnillahi tabaraka wa taala, ala hadha sabri, juu ya hili jambo la kusubiri, watahqiq hadha almaqam alazim, na kuhakiki nafasi hii tukufu ya kusubiri. Fajaza Allahu hadha alimam, Allah amlipe kheri huyu imamu khaira aljazaa, malipo yaliyokuwa bora zaidi, ala hadha an-nashi, juu ya hii nasaha kubwa, wa hadha albayani, na huu ubainifu mkubwa. Wa nasalu Allah alkarima, na tunamuomba Allah aliye mkarimu, an yanfa'ana ajma'in, atunufaishe sisi sote, bima allamana, kwa yale aliyotufundisha, wa yuzidana ilma, tunamuomba Allah tuzidishie ilmu, wa an yuslih lana sha'nuna kulla, na Allah atutengenezee mambo yetu yote, wala yakilna ila anfusina tarfata ain, asituachie sisi kulifanya hata dogo la kupepesa jicho, sababu sisi ni madhaifu na hatuna uwezo. Wa usi fil khitami biwasiyatayn, na usia mwisho kwa usia namna mbili. Alula, usia wangu wa kwanza na kuhusieni, tahusu kulla wahidin minna fi khasati nafsihi, usia huu unamhusu kila mmoja wetu kwenye nafsi yake mwenyewe. Ayuida an-nadhara fi hadhihi al-umuri al-20, arudishe mtazamo kuyapitia tena haya mambo 20 yaliyotajwa, allati dhakaraha rahimahullah ta'ala, ambayo ameyataja Sheikh al-Islam rahimahullah. Rudia tena peke yako, kaa peke yako, rudia kwenye muraja, yatazame haya mambo, nipitie moja baada ya jingine, sawa sawa. Wa ayataamalaha bianatu, na ayazingatie kwa upole kabisa, wa husni tafahumi laha, na ufahamu mzuri, hata tatamakkana min nafsihi, mpaka yapate haya mambo kumakinika kwenye nafsi yake, ayaweze. Watataamaka fi qalbihi, na yaingie kwenye moyo wake, litakuna muinatan lahu biidhnillahi tabaraka wa taala, yawe msaada kwake kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, ala hadha sabri, juu ya jambo la kusubiri. Waliyastahdhiraha, na awe anayaleta anayahudhurisha almaqamat allati yahsulu lahu fiha adha alkhalq, sehemu ambazo zitakuwa zinampata yeye maudhi ya viumbe. Wakimuudhi anarudisha yale mambo, anarudia la kwanza, la pili, la tatu, kwenye la nne nimo, hili la tano hili nisubirie hapa. Tumefahamiana vizuri. Litahqiqi hadha almaani aljamila, ili apate kuhakiki hii maana bora, maana nzuri, allati dhakaraha rahimahullah ta'ala, ambayo ameitaja Allah mrehemu Sheikh al-Islam, wal faidatu almarjuwatu tama biidhnillah, na faida inayotarajiwa iliyotimia kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Tunahitaji kusamehewa na Allah. Ili tusamehewe tufanyeje? Tuna subira na tusamehe wenzetu, ili na sisi tusamehewe. Sawa sawa.
Athani, nasaha yangu ya pili, nasaha yangu ya kwanza mmeelewa jamani, nasaha ya shekhe ya kwanza yarudie. Usifunike kitabu ukaweka kwenye begi, yarudie. Rudia, wakati unarudia yatazame kwa mtazamo wa upole, moja baada ya jingine, lakini inapotokea matukio yarudishe yale. Sawa sawa, eh? Umerudi mwenyewe nyumbani, maskini umechoka, mtoto wa watu tabani kweli kweli, wamfika mkuta Laila kawa nahara, unakesha. Ya Rabbi, nimeoa au nimeweka shetani nyumbani kwangu? Siku moja bwana mmoja katoka atokako karudi nyumbani, mwenyewe ana hamu na mkewe maskini. Kafika kaingia ndani, asalamu alaykum wa alaykum salam. Mkewe naye akatoka kaenda zake uani, kachukua vyombo kaanza kuosha. Jamaa kakaa ndani amsubiri mkewe. Na mke afanye anaosha vyombo saa 4 usiku. Saa 4 usiku anaosha vyombo. Kakasirika. Ampata kule wani. Wewe mwanamke wafanya nini? Kwani unioni? Ndio jawabu. Kwani hunioni ninafanya nini? Huu ni muda wa kuosha vyombo. Kwani kuosha vyombo kuna muda maalum? Yale mapenzi yatokanayo barabarani yapo tena? Yameshaisha. Hata hamu sina tena. Basi balaa. Sasa akitoka kule kuosha vyombo na osha vyombo na usingizi akuamsha. Baba fulani amka kwanza, amka tuzungumze. La haula wala quwwata illa billah. Ili kuja kupumzika nimekuja kukesha sasa. Akifungua Radio Free Africa, la haula wala quwwata illa billah. Ukiangalia saa bado usiku. Hapa hamna kulala tena, nisali witri subiri asubuhi tu. Eh? Ya wala wanajua hapo. Kama sio yote ana nusu yake, au sio? Allah pia tunusuru. Allah tunusuru na wajalie wake zetu wabadilike. Na sisi tuwe wapole zaidi, tuwe wengi wa kuwasamehe. Tufahamiane vizuri. Jambo la pili, nasaha ya Sheikh anasema an nahrisa ala nashri hadhihi alfawaid alazima. Tuwe na pupa ya kuzieneza hizi faida. Hizi faida hizi tuzieneze kwenye jamii, kwa watu. Watu wajue faida zake. Wa wasaili an-nashr qad tanawwa'at min wasaili elektronia, na njia za kueneza habari zimeenea katika njia hizi za kisasa ambazo mnaziona. Yaani mtu kueneza habari jambo dogo sasa. Basi enezeni haya, acheni kueneza mipasho, acheni kueneza vichekesho, enezeni haya. Ni faida ambayo Sheikh ameandika. Walnashuma fil hadd min al-hadd min tazayud ash-shurur wal-udwan, au fa inna dalu ala al-khair kafa'ilihi, kwani tayib elektronia walwarakia, yani kuna njia za kiumeme na kuna njia za makaratasi za kuandika, watu watumie njia hizo. Fa inna dalu ala alkhairi kafa'ilihi, kwani mwenye kujulisha khairi ni kama mtendaji. Kama qala nabiyuna alkarim sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, hadithi mashuhuri inafahamika, man dalla ala alkhairi falahu mithlu ajri fa'ilihi, mwenye kujulisha khairi ana malipo mfano yule aliyefanya ile khairi. Walnasuma min alhaddi min altazayud ash-shurur, na tutoe na sisi mchango katika kupambana na kuzidi kwa hizi shari zilizoenea, waludwani na uadui baina almuslimina, baina ya Waislamu. Sasa tuwe na mchango na sisi tutoe hizi faida tuzisambaze sawa, ili kuweza kupambana na hii shari na uadui ulioenea baina ya Waislamu. Wabillahi wahdahu tawfiq, na kwa Allah peke yake ndio kwenye kuwafikishwa na hii kheri. Wa uktimu bida'awati alkathira, namalizia kwa maombi mengi, ma kana yaktubu biha rahimahullahu ta'ala, yale aliyokuwa akiyahitimishia shekhe Allah mrehemu. As'alullah alazima an yuhdiyana wasairi ikhwanana Siratahu almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وحسبنا الله ونعم الوكيل والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله. Imeenda haraka haraka pa mwisho eh? Lakini si ni dua tu ya kuhitimishia. Haina haja ya kusherehesha sana. Lakini tuchukulie mfano kwamba hii risala leo tunaandika jambo la kwanza, kipafleti kimoja tukakisambaza kwenye jamii. Tunaweza kuwa tumetoa mchango kwenye jamii ya watu au hatujatoa mchango? Nani anaweza kufanya hii? Na nyinyi wepesi wa kuandika. Unaweza kukaa kwenye simu kaandika message masaa matatu. Mungu wajiuliza mtu anawezaje huyu? Lakini mtu anaandika, ukisoma hilo alafu nukta ya msingi iko mwisho. Sasa haya maneno mambo 20 haya wewe ukachukua kirisala chako ukatafsiri tarjama pale. Ukaweka tarjama yako kaleka jambo la kwanza ukaliwekea tarjama pale. Hili ni jambo la msaidia mtu kusubiri juu ya maudhi ya watu. Unafikiria watu wangapi watasoma na wangapi watapata faida? Yaani hii mipango hii mnaweza kuifanya au sio? Mnaweza kuifanya na kheri zikaenea kwenye jamii, badala ya kutangaza majarida ya vita vya Urusi na nini sijui, mkatangaza kheri hizi za watu wakajifundisha tabia nzuri, watu wakajifundisha kusamehe. Kwa sababu ukishindwa kusubiri utafanya matukio makubwa. Si mnakumbuka kuna kiongozi mmoja aliwahi kushindwa kusubiri kwa mtu wa daladala akampiga risasi. Sio kwa nani yule? Toka akampiga risasi. Siku ni hasira tu ile. Yaani hasira huwa inaondoa mtu akili, akawa hajui anafanya nini wala anasema nini. Sasa tusambaze hizi kheri. Sawa? Tusambaze hizi kheri. Huenda tukapata watu wakajifunza wengi na wakapata faida wengi, na ndoa za watu zikatengamaa, waume na wake wakasameheana. Nadhani mimi niishie hapa, na kwa sababu ndio darasa ya mwisho, natoa nafasi ya maswali. Na sasa hivi ni saa 3 kasoro dakika 10. Hizi dakika 10 ndio za maswali.